Baby go kama watu wa kisi. Come closer kupe ndizi. And now you know I'm not a busy.
Sasa Tony, nilikwambia hivi, hiyo nyimbo inatakiwa ikae kwenye EP.
Ya kabisa kabisa.
Nimeshampigia hapa, kuna S2 Keys, kuna Beat Killer, kuna Mlamu, wote wata mixing hiyo ngoma.
Kabisa.
Hiyo ngoma ukisha EP, hiyo EP ndo nitajua namna gani ya kuipromote Ghana, kwa sababu nimeona Ghana pia wanakufuatilia kule.
Afu Wizkid niliona vina email yake imeingia.
Wizkid amecheki, lakini tutajua namna gani ya kufanya. Sawa?
Nimesikia kitu, nimesikia kitu. Hapo sasa kwenye mtu wa kushuti. Mtu wa kushuti hapo. Hapo mcheki Milanzi. Milanzi anatumia Black Magic huyo. Mkali.
Nani tena?
Eh, mkali kweli.
Sasa huyu ni msanii mkubwa. Huyu anashutiwa na Anskana au Kenny au director Majagi wa madirector wakubwa au director Chris.
Ah! Huyo huyo hadi Majagi anamjua upcoming.
Sasa unaanza kuchanga.
Oh, anapiga shoti.
Ah, mzee usikize, usituingilie basi. Mimi na manager tunazungumza na msanii wangu.
Ah, ndio maana semaje?
Ah ah, baba mwenye nyumba wewe, haya sio mambo yako.
Kwa ajili ya
Wewe sio maswala ya entertainment ya kuhusu. Achana nayo. Tony, hapa inabidi toke ukale Masaki sasa hivi.
Naam. Sawa sawa sawa.
Sawa? Kama vipi tuende gari siko vizuri kule?
Shafi, mimi imeniuma.
Sawa, twende.
Shafi, hii imeniuma. Imeniuma kwa sababu huwezi ukanikosea mbele.
Imekuuma kivipi? Tony, nakuta kwenye gari.
Poa basi meneja, hamna noma.
Sawa.
Sawa, mimi natoa ushauri kama mwenye nyumba, jinsi gani unaweza ukamove na msanii wako. Huwezi ukanikosea adabu mbele ya msanii. Shafi hapa ni hapa amini tu.
Sasa maisha ya sisi na msanii wewe unaingilia ya nini?
Mimi nimekereka. Huwezi ukanikosea mimi adabu.
Wewe sasa yule ni msanii mkubwa, madirector wanaotakiwa kushuti ni madirector wakubwa.
Wewe huwezi ukawa unanisema mimi mbele hapa, unanisema mbele ya mwanamke wake. Mimi nimetoa wazo langu. Ah, wewe Shafi hapa.
Sasa baba mwenye nyumba wewe haya alikuwa anakuhusu nini? Tony hawezi kushuti na madirector wadogo, ni msanii mkubwa yule.
Mimi Shafi, sikia.
Mbele yule dada.
Kwanza mmeshakuwa chako. Hilo ni kosa. Hapa amini. Ili tusiendelee mbele tukakosana hapa amini. Tafuteni nyumba nyingine.
Sisi tumehamia juzi juzi hapa, mimi na maji tena.
Mimi naona tu hapa itaniletea kero tu. Kama msanii mmoja hivi anaanza kunichanganya namna hii, kesho na kesho kutwa na wasanii watatu, mimi nyumba si ndo navunja kwa sababu yenu nyinyi. Ameni kwa kweli.
Yaani sisi tunajuta hapa.
Ameni.